Sitokusahau sehemu ya 5. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusahau. Simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi yenye kisa cha kweli ya mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Violet. Ndio mwanamke ambaye anatuelezea kisa chake, ni kipi ambacho kilimkuta hadi kutuletea neno la kwamba sitokusahau. Ni mtu gani ambaye hatumsahau katika maisha yake yote? Twende naye sambamba. Mwandaaji na mtunzi wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Violet baada ya kugundua kwamba mume wake Daniel tayari ana mwanamke mwingine nje ambaye anafahamika kwa jina la Aisha, na ndio mwanamke huyo ambaye huwa anampatia pesa zote za dukani na matumizi mengine mengi ambayo mengine pengine alikuwa hayafahamu. Basi Violet baada ya mume wake kwenda dukani, akaamua kwenda nyumbani kwao kwa ajili ya kuweza kuomba ushauri kwa mama yake. Mama yake jibu alilompa ni kwamba anatakiwa kuwa mvumilivu, kwani ndoa ni uvumilivu, ndoa ina changamoto nyingi. Na kingine ambacho alimsisitiza ni kwamba asifuatilie sana mienendo ya mume wake, kwani atajiumiza yeye mwenyewe. Anachotakiwa kukifanya ni kuweza kufanya vile vitu vizuri ambavyo mume wake anapenda kufanyiwa, mfano kumpikia chakula kizuri, kumwandalia chai iliyo nzuri na mengine mengi ambayo mume wake atapendezewa kufanyiwa na mke wake huyo Violet. Lakini wakati ameaga na kutaka kuondoka, pale nje alikutana na dada yake. Dada yake ambaye alimpa ushauri kwamba ni vyema kama akiona ndoa imekuwa chungu, haoni mwelekeo wowote wa ndoa ile, ni bora akaondoka, kwa sababu dunia ya sasa imebadilika. Watu wengi ambao wanavumilia ndoa, mwisho wa siku matokeo yao wanakuja kuvuna umauti na hasara inabaki kwa familia na si kwa yule mwanaume ambaye ameishia kumuumiza. Violet akaamua kumjibu dadake kwamba yeye bado anampenda mume wake na hayuko tayari kumwacha, kwa sababu Daniel ni mwanaume wake wa ndoa, hayuko tayari kumwacha na yeye ni mvumilivu katika ndoa. Basi dadake akamwambia, sawa mdogo wangu, lakini na mimi pia nilikuwa nakupa moja ya ushauri. Kama ukiona mambo yamekuwa magumu, ni bora ukarudi nyumbani, kwa sababu wewe ni ndugu yetu. Ambaye anakunyanyasa ni Daniel mume wako, lakini sio sisi ndugu zako. Karibu muda wote nyumbani kwenu mdogo wangu. Usikae kutesekea ndoa, usijiumize ukajikuta unaishia kupata maumivu makali zaidi ya hapa. Nakwambia kweli mdogo wangu. Violet anaendelea kusema kwamba baada ya maneno yale sikutaka kuendelea tena kubishana na dada. Nilichoamua kukifanya ni mimi kuweza kuondoka katika eneo lile. Basi moja kwa moja nikaelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani, nilimkuta dereva bodaboda akiwa ananisubiri pale nyumbani, akiniambia kwamba ameagizwa na Daniel aweze kuniletea mboga pamoja na mahitaji mengine ya kupika pale nyumbani. Nikamshukuru, nikamwambia asante. Basi baada ya hapo nikampigia Daniel simu. Simu ilipopokelewa akasema yeye halo. Nikamwambia halo mume wangu. Akasema yeye niambie. Nikamwambia safi, asante mume wangu kwa mboga, nimeipata. Akasema sawa, sasa pika vizuri hicho chakula. Usianze kunipikia machakula ya ajabu ajabu. Ndio maana unakuwa na mawazo mgando. Ni kwa sababu upate maandalizi ya kutosha kuweza kuandaa chakula. Nikamwambia sawa mume wangu, nakuahidi. Lakini leo si utawahi kurudi ili uweze kula. Na leo nilikuwa nakuomba mume wangu usiende kwa mama ntilie kula. Usipokula chakula changu roho inaniuma, huwa najisikia vibaya. Daniel akaniambia, yaani njaa iwe inaniuma alafu nishindwe kwenda kula eti kwa sababu nasubiri niende nikale chakula cha Violet. Una akili kweli wewe mwanamke? Nikamwambia oh, sawa mume wangu, samahani kama nimekuuliza swali la kipuuzi, lakini bado hakijaribika kitu, naweza nikakuletea chakula mida saa mbili saa mbili hivi usiku. Akasema sawa, ni bora ukafanya hivyo, ila sio kunipangia masharti kwamba sitakiwi kwenda kula chakula sehemu nyingine. Nikamwambia sawa mume wangu. Basi nilikiandaa kwa ustadi mkubwa kile chakula. Nilikiandaa vizuri sana ili hata mume wangu akila basi ajisikie amekula chakula kitamu kutoka kwa mimi mke wake Violet. Niliandaa kadri nilivyoweza.
Niliweka viungo vyote vizuri. Nilifanya kila jitihada za kukipika chakula kile ili kiwe kizuri kuanzia muonekano mpaka ladha. Nilihakikisha chumvi naweka mahali pake, mafuta naweka saizi yake, nyanya naweka mahali pake, kila kitu nakipangilia katika mpangilio ulio bora. Basi ilipofika mida ya usiku, nikakiandaa vizuri kile chakula, nikakipakua katika chombo kisafi na kizuri kilichopangika vizuri. Baada ya hapo, nikaweka chakula kile katika kikapu, nikampigia simu bodaboda akaja kunichukua. Sikutaka nimpe bodaboda chakula kile, nilitaka nipeleke mimi mwenyewe, nimshuhudie mume wangu Daniel akila chakula kitamu ambacho nimeweza kumwandalia kwa ustadi mkubwa, ikiwezekana hata nimlishe kama akipata nafasi, na ikibidi basi anipe pongezi na kunipa sifa nyingi mimi mke wake kwa kuweza kumwandalia chakula kile, kwa sababu nilipika katika ustadi mkubwa. Pale nyumbani tulikuwa na binti wa kazi ambaye alikuwa anatusaidia kazi ndogo ndogo za pale nyumbani. Hivyo watoto niliwaacha na yule binti wa kazi. Basi baada ya bodaboda kufika, nikapanda ile bodaboda kisha nikaelekea dukani alipo mume wangu Daniel. Ile nafika tu nikakuta pia kuna bodaboda nyingine ambayo ilikuwa inafika ikiwa imempakiza yule mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Aisha. Nafikiri Aisha pamoja na Daniel walikuwa hawajui kwamba mimi najua kila kitu ambacho kinaendelea baina yao. Basi nikamwambia boda asimame hatua chache nyuma ili nione ambacho kitafuata. Naye Aisha alikuwa amebeba kikapu. Nafikiri mule ndani ya kikapu alikuwa amebeba chakula. Basi Aisha kwa mikogo yote ya kike akatembea kuelekea dukani kwa mume wangu Daniel. Baada ya kufika, akaenda kumbusu shavuni Daniel. Daniel alionekana kufurahia sana kitendo kile. Nilimwangalia sana Aisha pamoja na Daniel, lakini roho ikawa inaniuma. Basi Aisha bila kupoteza muda akatoa kile ambacho amekiweka katika kikapu. Basi baada hapo akatoa hotpot nzuri ambayo imenakshiwa kwa urembo mwingi sana. Baada hapo akatoa chakula. Ulikuwa ni wali wa samaki. Hata kwangu Daniel alimwagiza dereva bodaboda aniletee samaki. Nafikiri alinunua hizi pande zote mbili, alinunua kwangu pamoja na kwa Aisha. Basi wakati Aisha anaendelea kumpakulia Daniel chakula, na mimi nikamwambia dereva bodaboda basi tusogee wote pale. Basi tuliposogea Daniel alishtuka sana. Kisha akasema, "We Violet, mbona umewahi kuniletea hicho chakula?" Nikamwambia, "Oh, mume wangu, hapa ni kwangu na wewe ni mume wangu. Kwa hiyo muda wowote naweza nikafika hapa dukani kwa sababu sipangiwi na mtu." Akasema, "Oh, hata hivyo njaa imewahi kuniuma. Hivyo nikaamua tu niagize chakula kutoka kwa mama ntilie. Si unaona ameshaniletea. Kwa hiyo siwezi nikakiacha chakula wakati tayari nimeshakilipia pesa." Nikamwambia, "Oh, haina shida mume wangu. Ila kwa kuwa hata mimi mke wako nimekupikia chakula, basi hichi chakula cha mama ntilie tutagawa kwa watu wengine. Halafu hichi chakula ambacho nimekupikia mimi mke wako utakikula." Daniel akanambia, "Hapana, haiwezekani. Mimi tayari nimeshajipanga kula chakula cha mama ntilie. Siwezi kula chakula chako. Hata hivyo basi, hata kama unataka nile vyakula vyote, nitaanza kula chakula cha mama ntilie, alafu nitakula na cha kwako." Nikamwambia Daniel, unijui vizuri. Nimekwambia hivi, hiki chakula nilichokileta mimi utakikula, na hiki alicholeta huyu mama ntilie wako nitalipa pesa nyingine, ikiwezekana arudi nacho. Mimi mkeo tayari nimeshakuletea chakula, usinitanie Daniel. Daniel akaniambia, sawa basi, isiwe kesi, aya sogeza hicho chakula nipakulie. Kiukweli nilikuwa nimepika chakula kizuri sana. Nilikuwa nimepika wali wa maua ulionakishiwa na viungo vingi, niliweka nazi ya kutosha, hata samaki ilikuwa imependeza tu hata kwa mtizamo. Nilimuona hata yule dereva bodaboda ambaye alikuwa amenileta pale, alikuwa akikodolea macho kile chakula. Basi akaanza kula kile chakula ambacho nimemletea. Na kile chakula ambacho ameletewa na Aisha nikakichukua na kumpa yule dereva bodaboda. Nikamwambia, kaka, chukua tu hichi chakula, acha tu tukulipie wewe, kwa sababu mume wangu tayari nimeshamletea chakula chake. Aisha aliniangalia kwa jicho kali sana. Aliniangalia kisha akasonya. Akasema, mtizame kule, kuharibiana tu biashara. Mke mke, mke bongo. Eti oh, chakula mimi nimekuletea mke wake chakula, chakula kizuri kitakuwa chako. Pole we. Kisha akageuka kwa hasira akaondoka. Daniel aliliona lile. Nilimwangalia tu, sikutaka kujaji chochote kile. Nikajifanya kama sijui chochote kile ambacho kinaendelea baina yao. Basi Daniel alikula kile chakula. Alivyokula akasema, du, hakika Violet umejua kukiandaa chakula. Chakula hiki ni kitamu kweli. Yaani tangu nianze kula chakula cha mama ntilie, sijawahi kula chakula kitamu kiasi hiki.
Yaani unanifanya niendelee kukupenda mke wangu. Nakupenda sana. Yaani kama siku zote ukawa unanipikia chakula kitamu kama hichi, nitakuwa narudi nyumbani mapema sana ili niwe nakula chakula chako kitamu mke wangu. Hakika leo umejua kunifurahisha. Lakini kitu kimoja tu umeniboa. Nikamwambia kitu gani tena hicho mume wangu? Akaniambia mimi sipendi chakula ambacho nakikuta hapa unampa dereva bodaboda. Umempa kama nani? Nikamwambia mume wangu, kumwaga chakula sio vizuri. Ni bora kumpa yule mtu ambaye unahisi ana uhitaji wa chakula. Nilimwona dereva yule alikuwa akiniangalia sana wakati nakupakulia chakula. Ndio maana nikaamua nimpe kile chakula ambacho umeletewa na mama ntilie. Sikutaka kumpa chakula ambacho nimeweza kukupikia wewe mume wangu, kwa sababu hana mamlaka wa kuweza kula chakula ambacho nimekuandalia wewe mume wangu. Ni hivyo tu, lakini naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekukosea. Daniel akaniambia, oh sawa mke wangu, nimekuelewa. Haya sasa tayari nimeshakula. Haya nenda nyumbani. Nikamwambia sawa mume wangu, lakini mume wangu nilikuwa nakuomba uwahi kurudi leo nyumbani kwa sababu nina mengi ya kuongea na wewe mume wangu. Akaniambia, oh biashara ya leo ni nzuri sana. Sidhani kama nitawahi kurudi, lakini sio kesi. Hata nikichelewa basi tutaongea mapema kesho asubuhi kabla sijaja dukani. Nikamwambia sawa mume wangu, nakupenda sana. Akasema nakupenda pia. Haya wahi nyumbani mke wangu, wawahi watoto. Nikasema sawa. Basi nikaondoka. Lakini moyoni nilijiona shujaa, wakati mwingine nilijiona ni dhaifu mbele ya Daniel. Lakini nilikuwa navuta picha yule mwanamke ambaye ameondoka huku akiniachia maneno makali. Eti amekasirika ni kwa nini mume wangu amechagua chakula changu badala ya chakula chake. Lakini kingine kilichonifurahisha zaidi ni kwamba mume wangu alikifurahia kile chakula ambacho nimeweza kumwandalia. Hakika nikamsifia mama kwamba ni kungwi aliye bora. Basi nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani nilikuwa ni mtu mwenye amani tele. Nilijua kwamba Daniel akirudi nitaongea naye tu kawaida, lakini nilitaka kumwambia kwamba nimejua kwamba ana mahusiano yeye pamoja na Aisha. Na kingine ambacho nilikuwa nataka kumwambia, apunguze matumizi makali kwa yule mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Aisha, kwa sababu ndani ya siku chache hizi nimeweza kumchunguza Aisha. Aisha si mtu wa mwanaume mmoja, ana wanaume wengi. Hivyo anaweza akajikuta ameniletea magonjwa kutoka kwa huyo mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Aisha. Basi siku hiyo nilimsubiri sana mume wangu ili aweze kurudi tuongee mambo mengi ya kujenga familia yetu. Ilifika mishale ya saa 7 ndipo Daniel akagonga mlango. Nikaenda kumfungulia. Alipofika akaniambia, "Oh, bado hujalala?" Nikamwambia, "Ndio mume wangu, sijalala. Nilikuwa nakusubiri." Akaniambia, "Oh, ulikuwa unanisubiri kwa nini?" Nikamwambia, "Umekumbuka muda ule nilikwambia kwamba nina maongezi na wewe mume wangu. Nataka kuongea na wewe." Akaniambia, unajua wateja walikuwa wengi sana dukani, hivyo nikasahau kwamba nilikuwa na miadi na wewe. Hata hivyo nimechoka sana, tutaongea hata kesho asubuhi." Nikamwambia, "Oh, sawa mume wangu, haina shida." Basi nikamwandalia maji ya kuoga, akaenda kuoga. Wakati ameenda kuoga, nikaona ujumbe mfupi wa maandishi umeingia katika simu yake. Ujumbe ule ulitoka kwa Aisha. Alisevu Aisha furaha yangu. Ujumbe ule ulisomeka hivi: kwako kipenzi changu Daniel, ni usiku sasa. Natamani ije ifike siku moja uamke na mimi kitanda kimoja, nikuite majina mazuri ya mahaba. Unajua kipenzi changu Daniel, we ni mtu pekee ambaye ugusai hisia zangu na kupenda tu yote maishani mwako. Uliniambia kwamba uko katika harakati za kumwacha huyo mwanamke. Vipi sasa kipenzi changu, mbona unachukua muda mrefu kumwacha huyo mwanamke? Tambua kwamba mimi nakupenda Daniel. Nimejua kwamba wewe ndio mwanaume pekee ambaye unajali upendo wangu na hisia zangu kwako. Kwa hiyo naomba ufanye haraka. Halafu unajua umenishusha hasira zote ambazo nilikuwa nazo kutwa nzima ya leo, tangu ule muda ambao mke wako akakuletea chakula na wewe ukakila, lakini hajanikomoa, mimi ndo nimemkomoa. Unajua tangu muda wa saa 3 mpaka muda wa saa 6, hakika nimeutumia muda wangu vizuri. Kipenzi changu Daniel, kuzungumza na wewe ndio kitu muhimu ambacho ningependa nikifanye kwa muda wote. Sitaongea na mtu au kuchati na mtu yoyote kwa muda huu kabla yako. Vumilia kidogo, hata nikichelewa bado nakupenda, na muhimu ni faraja iliyoko katika sauti yako yenye mapenzi niisikie. Umebarikiwa kipenzi changu, na mimi nipo hapa kwako kubarikiwa. Kitu ninachojua ni kukupenda tu kipenzi changu. Tafadhali upatapo ujumbe huu mpenzi wangu, naomba unipigie japo tu nisikie sauti yako iweze kuniliwaza usiku huu wa leo. Kiukweli meseji ile iliniumiza sana. Niliumia zaidi ya neno lenyewe kuumia. Nikasema kumbe Daniel baada ya kula chakula kile Kumbe alienda kumbembeleza Aisha ili asikasirike kwa sababu amekula chakula changu. Basi meseji zile mimi nilizifuta. Nilizifuta ni kwa sababu Daniel asije akaziona zile meseji na akampigia simu Aisha kama alivyotaka. Lakini nilifanya vile kwa upande mwingine ili Aisha akiona hajajibiwa meseji na Daniel basi akasirike. Basi Daniel alipotoka kuoga akaingia ndani. Akapitiliza katika simu yake. Akaniambia, "We Violet, hamna mtu ambaye amepiga simu yangu?" Nikamwambia hapana, sijaona simu kuita. Akasema, "Oh, haujagusa hii simu?" Nikamwambia sijagusa mume wangu, kwani kuna nini? Akasema hamna kitu, sawa. Nikamwambia sawa mume wangu, hamna kitu ambacho kimetokea. Nikamwambia Daniel, najua unapitia mengi mpenzi wangu. Najua unapitia changamoto nyingi katika biashara, vishawishi, uchovu na kadhalika, na mengine mengi ambayo mimi hapa Violet siyajui. Lakini nikwambie tu kwamba mume wangu, naelewa kuwa unapitia mitihani mingi. Sasa ni wakati wa kusahau changamoto zote mpenzi. Ujasiri na nguvu unazozionyesha ni kitu kinachonivutia na kitanivutia siku zote kwako. Nataka utambue kuwa nipo hapa kukufariji, kukusikiliza, kukuzingatia na kukuelewa. Kwa juhudi, bidii na maarifa ulionayo, tunaweza kushinda changamoto zozote pamoja. Najivunia wewe. Unapohisi udhaifu, nipo hapa. Nipo hapa, utumie uimara wangu. Na unapofurahi, nipo hapa pia kufanya furaha yako idumu. Usisahau kuwa upendo huu wangu kwako hautapungua kamwe. Napenda kukuambia kwamba mume wangu Daniel, kuwa mimi nipo hapa nawe kwa kila nyakati. Nakupenda sana. Na mimi ni mali yako safi na niko na wewe kwa dhati. Tafadhali usije ukaanza kunisaliti wala kunitenda kwa sababu nitaumia sana mume wangu. Daniel akaniambia, unajua Violet, mbona sikuelewi siku hizi? Una nini lakini? Nikamwambia sina kitu tu mume wangu, lakini naona kadri siku zinavyozidi kwenda ndio nazidi kukupenda kuliko mara ya kwanza ambavyo nilikuwa nakupenda. Akaniambia, oh, nimekuuliza hivi ni kwa sababu unaona siku hizi una mahaba ya Kihindi. Mara vyakula unapika kama unapika chakula cha hotelini, chai unaweka viungo kama uko Zanzibari, yaani maneno unaongea kama msanii wa Bongo Flava ambaye anaimba mziki wa melody za mahusiano. Nikamwambia ndio mume wangu, lakini sidhani kama nimekosea kwa sababu anasema kizuri chako kisifie. Kwani sijaona kama kuna ubaya wa mimi kuweza kukusifia wewe mume wangu. Akaniambia, oh sawa, okay, mimi nataka kulala. Kwa hiyo kama una mashairi mengine yaandae utaniwekea asubuhi. Nikamwambia sawa mume wangu. Akasema sawa, kisha akalala. Lakini nilikuwa naumia sana. Muda wote alikuwa anashika simu yake kuangalia kama kuna ujumbe wowote ambao umeingia. Lakini nikaona hili mbona kama linaniumiza sana. Nikamwambia Daniel, Daniel, kabla hujalala naomba tuweke kitu kimoja sawa. Akaniambia kitu gani? Nikamwambia najua Aisha si mama ntilie kama ambavyo uliniambia hapo mwanzo. Aisha ni mwanamke wako. Akaniambia mwanamke wangu? Umeanza kunivunjia heshima wewe mwanamke, si ndio? Mwanamke wangu kivipi? Kwa hiyo mimi nitakuwa natembea na wapika vyakula wote katika mji huu, si ndio? Nakuuliza wewe, umeanza kunivunjia heshima, si ndio? Ndio maana nakuona unanipa maneno yako ambayo hayaeleweki, sijui mara hivi mara hivi, kumbe ndio target yako hiyo. Haya, niombe msamaha haraka. Nikamwambia hapana, msamaha nitakuomba, lakini msamaha huu ambao nakuomba ni kukuomba unisamehe kwa kukuamini kupita kiasi. Nilijua wewe ni mwanaume sahihi kwangu. Nilijua wewe ni mwanaume ambaye unanipenda kama ninavyokupenda. Lakini sio hivyo Daniel. Kwa nini unataka kuniumiza Daniel? Daniel, unakumbuka kuna siku ulikataa kumuuzia sabuni dada mmoja ambaye alikuja dukani kwako kwa kisingizio kwamba usiku tayari umeshafika. Dada yule alikuwa amevaa nikabu, na wakati dada yule alikuwa anafika pale alikukuta wewe pamoja na Aisha mkiwa katika maongezi tena yenye mahaba mazito ndani yake. Unajua yule dada alikuwa ni nani? Akaniambia dada gani? Nikamwambia ile siku ambayo Aisha alikuomba shilingi 150,000, alafu baadaye akakuomba shilingi 50,000 kwa ajili ya kwenda kushonea sare. Kwa hiyo jumla ulimpa shilingi 200,000. Yule dada ambaye alikuwa amesimama pembeni yako nilikuwa ni mimi, na ndio maana usiku ulipofika na mimi nilikuomba 200,000 ili nijue kwamba thamani yangu kwako ni ipi. Lakini ulinijibu vipi Daniel? Ulinijibu majibu ya karaha, majibu yenye maumivu, kana kwamba mimi ni takataka kwako. Kwa nini Daniel unanifanyia hivi? Akasema unasemaje? Kwa hiyo siku ile ndio yule dada ambaye ulikuwa umesimama pale. Kwa hiyo ulinibadilishia sauti, si ndio? Nikamwambia ndio, ni kwa sababu nilipata taarifa zako kwamba una wanawake wengi hapa dukani. Daniel, unajua duka lile nimepambana vipi kwa ajili ya kuweza kulipata? Nimepambana sana Daniel.
Usione tu kwamba umekuta duka liko vizuri, limejaa vitu na miradi mingine mingi ambayo nilikuwa nayo. Nimeiuza kwa ajili ya kuendeleza duka lile, na nilikukabidhi kwa kuamini kwamba wewe ni mwanaume bora, wewe ni mume wangu, hauwezi kufanya kitu kingine ambacho hakiwezi kuleta tija katika familia yetu au kuharibu tija ya kuendeleza malengo ya familia yetu. Kwa nini lakini Daniel umeamua kunifanyia hivi? Dakika chache zilizopita ulikuwa kuoga. Ujumbe wa Aisha umeingia hapa na nimeufuta. Ni kwa sababu umeniuma sana. Kumbe saa zile baada ya kukuletea chakula mume wangu ulikula kisha ukaenda kumuomba msamaha. Na umeenda kumuomba msamaha Aisha kwa mambo mengi ili aweze kukusamehe kwa wewe kuweza kula chakula changu. Ni kipi kibaya ambacho nimeweza kufanyia mume wangu Daniel? Ni jambo gani baya ambalo nimekufanyia mume wangu? Sikutaka kukuchunguza, lakini matendo yako na kauli zako ndizo ambazo zimenifanya nianze kukuchunguza ni kipi ambacho kipo nyuma ya pazia. Kwa nini mume wangu unanifanyia hivi? Ndiyo, najua mimi sijakuzalia, mimi na wewe hatuna mtoto, lakini tulipanga mimi na wewe tutakuja kupata mtoto baada ya mambo kutulia. Ukumbuke kwamba wewe ndio ambaye ulikuwa unakataa mtoto, lakini mimi nilikuwa niko tayari kwa ajili ya kuweza kukuzalia mtoto. Kwa nini? Kwa nini umenifanyia hivi Dani? Ina maana haya ndio malipo ya upendo wangu? Ina maana haya ndio malipo ya uaminifu wangu kwako Daniel? Ni wapi ambapo nakosea? Kwa nini hukuniambia mwanzo kwamba kuna kitu ambacho nakosea kwako? Kwa nini hukuniambia mwanzo kwamba hupendi mwanamke mwenye watoto? Kwa nini ulijifanya kwamba unanipenda kumbe unipendi? Kwa nini unaumiza moyo wangu Daniel? Kwa nini unanichapa kwa fimbo ya upendo wangu kwako Daniel? Ni kipi? Ni kosa gani ambalo nimekufanyia mume wangu Daniel? Tafadhali naomba uniambie. Niko tayari kufanya lolote lile ili mradi nikurudisha katika mstari. Kama umerogwa, tutaenda hata kanisani, utaombewa. Kama ni mapenzi yako, ni yupi kati yetu ambaye unampenda zaidi? Daniel akaniambia, oh, pole. Nimeshtuka kwa kuwa yule dada ambaye alisimama siku ile kuniambia kwamba alikuwa ni wewe. Hata sikufikiria hata mara moja. Uchunguzi wako nimeupenda, uko vizuri. Lakini Violet, nikwambie tu ukweli ni kwamba mimi katika maisha yako nilikuja kwa sababu nilijua wewe ni mwanamke tayari ambaye umeshazalishwa. Na kama umezalishwa watoto wawili, basi umeshakata tamaa kabisa ya kuolewa au kuwa na mwanaume mwenye upendo wa dhati kwako pamoja na watoto wako. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba unajiweza kiuchumi, niliamua kutumia gea hiyo kwa ajili ya kuweza kuingia kiurahisi katika maisha yako. Nikajifanya kuwapenda watoto wako, kuwajali, kukupenda wewe pamoja na watoto wako. Lakini ukweli ni kwamba mimi sijawahi kukupenda Violet. Mwanamke pekee ambaye ninampenda katika dunia hii na ulimwengu huu ni huyo mwanamke ambaye unamuita Aisha. Ndiyo, ni mwanamke ambaye nampenda. Sitaki hata siku moja kumkosa wala kumkosea. Na wewe ndo tayari tumeshafunga ndoa. Nitafanyaje sasa? Ukizingatia ndoa yetu ya mimi na wewe ni ya Kikristo, manake kanuni na sheria ni mpaka kifo kitutenganishe. Aya, unataka mimi ningefanyaje? Labda fikiria, ungekuwa wewe ndio mimi Daniel. Ungefanyaje? Ungekubali kuishi katika kifungo cha upendo ambacho kukaa na mtu ambaye humpendi, hujawahi mpenda hata siku moja? Kwa hiyo ningeomba tu niache. Haya, huo ndio ukweli ambao nimekwambia. Kuna kingine, maana nataka kulala. Nilijikuta machozi yakianza kunitoka. Machozi yalianza kunitiririka mengi baada ya kusikiliza kauli hii ya Daniel. Daniel aliongea maneno haya bila huruma. Daniel aliongea maneno haya bila kupepesa macho. Daniel alinichana makavu kwamba hanipendi. Nikakumbuka maneno yale ya Rehema, yule binti ambaye alikuja kuniletea taarifa za kwamba Daniel ana wanawake wengi. Nililia huku nikimwambia kwamba Daniel, nilikupenda sana mume wangu Daniel. Nilikupenda kwa moyo wangu wote, lakini umeonyesha kuwa mapenzi yangu kwako hayana thamani. Daniel, umenifundisha maana nyingine ya maumivu kwa kunivunja moyo. Na sasa najua si kila anayesema nakupenda anamaanisha kweli. Daniel, wewe kwangu ilikuwa dunia yangu, lakini kumbe mimi nilikuwa tu kimvuli kwenye maisha yako. Mume wangu Daniel, ulikuwa mwanga kwangu, lakini umegeuka kuwa giza lisiloisha. Umeleta matumaini katika maisha yangu, kisha umeyapondaponda bila huruma. Sikutarajia chozi langu liwe zawadi ya mapenzi niliyoyatoa kwa dhati. Leo najifunza kuponya moyo uliovunjika kwa sababu ya uongo wako. Asante sana Daniel. Baada ya kuongea hayo, nikapanda kitandani kisha nikalala. Naam, na huo ndio mwisho wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Sitokusahau sehemu ya 5. Je, Baada ya Violet kugundua kwamba mume wake huyo Daniel hampendi, alikuja kwake kwa kigezo cha pesa. Ni maamuzi yapi ambayo atayafanya? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sitokusahau.